Ninaomba kwenye kifo cha nyoka. Baba, ninasema asante Bwana. Wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Kila uovu uliofanyika, kila uchawi uliofanyika, leo ninatamka kwamba teketea kwa jina la Yesu. Mungu mwenye mamlaka, Mungu aliye hai, hebu vunja vunja kila ngome za shetani, vunja vunja kila ngome za shetani. Baba, ninavunja vunja kila ngome za shetani kwa jina la Yesu, ziende chini, kwa jina la Yesu ziende chini, kwa jina la Yesu ziende chini. Vunja vunja ngome za shetani, teketea kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu aliye hai. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
Natamani, natamani kufanana
Nawe mkono juu.
natamani kufanana nawe siku zote za maisha ya siku zote za maisha ya natamani kufanana nawe, kufanana nawe siku zote, siku zote za maisha ya siku zote, siku zote za maisha.
Natamani, Naona kuna nguvu za Mungu hapa. Naona kuna jambo Mungu anataka kulifanya. Sasa kweli kwa nani? Naomba tuliza moyo wako na jambo leo katika maisha yako. Wewe ni Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu mwema yote. Baba, ninasema kwa ajili ya mama yule. Baba, ninasema kwa ajili ya mama yule. Tenda kwa mamlaka yako. Tenda Baba Musa. Tenda Baba Musa. Tenda Baba Musa. Baba tenda. Baba tenda. Baba tenda. Tenda Baba kwa mamlaka. Wewe Baba, tenda shughulika. Tenda shughulika. Tenda shughulika. Kwa jina la Yesu kwa moto. Baba shughulika. Mungu shughulika. Baba shughulika. Kwa jina la Yesu. Angalia jambo katika roho yako. Angalia jambo katika maisha yako.
Yangu ifanane nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha ya Baba natamani
Natamani kufanana leo, natamani, natamani kufanana na Bwana siku zote, siku zote za maisha, siku zote, siku zote za maisha
yangu, na mama yule afanane nawe, na binti yule afanane nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha ya Baba natamani
natamani kufanana nawe, natamani, natamani kufanana nawe siku zote, siku zote za maisha yangu,
siku zote, siku zote za maisha yangu. Haleluya. Naomba nipunguzie sauti hapo. Punguza kabisa chini. Haleluya, tosha. Kaa chini bwana kiti. Tunaweza tukaendelea na mambo mengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema tukiwa kwenye maombi uwe busy. Amen. Tukiwa kwenye maombi uwe busy. Sio kuna maombi shanga shanga, puliza macho unafanya hivi. Ili kanisa tunakufundisha, au Mungu kazi yake ni kufundisha kuomba, sio kuombewa. Kuombewa ni kidogo zaidi kuomba. Haleluya. Mtu akitaka kukusaidia akupe mtaji. Haleluya. Asipokupa mtaji, kila siku utakuwa mtumwa kwake. Haleluya. Umenielewa? Mtu anayekupa mtaji amekusaidia, ila kila siku unaomba shilingi 1500 utakuwa mtumwa siku zote. Na watu leo hii wamekuwa watumwa katika ulimwengu wa roho kwa sababu hawajapewa mtaji. Haleluya. Jamani, mtaji ni kuomba. Amen. Ndio tukifika hapa hatutaki kuuliza mchungaji uko wapi. Wewe ukishaingia hapa, wewe chapa mwendo. Haleluya. Nafurahi hata wamama jana wakati nimewashtukiza jioni, nilikuta wanachapa mwendo kweli kweli wa maombi. Ndio inavyotakiwa. Amen. Tusiwe tegemezi sana. Mungu akutuokoa ili tuwe tegemezi. Anataka tupeleke matunda. Si ndio Biblia inasema hivi? Sasa utapeleka matunda gani kama huna mtaji? Neno la Mungu, maombi, mitaji mikubwa hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakupa mtaji. Sasa kama mtaji unaukataa, maana yake umekubali kuwa mtumwa. Haleluya. Lakini wale wanasema mimi sitaki bwana.